It's Wednesday and kutoka Wasafi TV, we present to you our Woman Crush Wednesday for the week, and this goes to Shilole, aka Bad Girl Shishi.
Sipashi, siwazi, apashi, awazi. Usiku gwaride mezani mpaka kwenye kula alfajiri.
And before you knew her as Shilole, jina lake halisi ni Zuena Yusuf Mohamed. She is a Tanzanian singer, actress and entrepreneur. Alizaliwa Igunga in Tabora, Disemba 20 mwaka 1987. But one thing is that Shilole ni moja kati ya wanamuziki wa kike ambao wanafanya poa sana currently kwenye game ya Bongo Flava. But as we know, kila mtu ana background yake, which inaweza ikawa inspiration kwa wengine kwa namna moja ama nyingine. And as for Shilole, unaweza ukasema maisha ya Shilole ni ya kipekee sana, pengine hata ni ya kitofauti na baadhi ya wasanii wa Tanzania, kwa sababu kabla ya kupata umaarufu na kufanikiwa kimaisha alikuwa akiishi Igunga, Tabora, ambapo ndipo alipozaliwa. Lakini kwa bahati mbaya Shilole alifanikiwa kupata malezi kutoka kwa mzazi mmoja ambaye ni mama yake, ambaye pia alifariki huku Shilole akiwa bado mdogo sana, na hiyo ndo sababu iliyomlazimu Shishi afanye kazi mbalimbali kwa bidii ili aweze kuyashinda magumu ya maisha. Lakini no matter how hard it was, Shishi alizidi kupambana, and deep inside alikuwa anaamini kwamba ipo siku atafika mbali na kuwa mtu mwenye mafanikio. Na moja kati ya ndoto zake ilikuwa kuwa mwigizaji maarufu. Alikuwa akipenda sana uigizaji na aliamini ipo siku atafanikiwa. Na baada ya muda Shilole aliamua kurelocate in Dar es Salaam City, na ndipo ndoto yake ilikamilika baada ya kukutana na mwigizaji maarufu wa kiume, namzungumzia Ray Vincent Kigosi, kwenye moja kati ya migahawa aliyokuwa akifanya kazi in Dar es Salaam City. Shilole aliweza kumwelezea Ray kuhusu ndoto yake ya kuigiza, akiamini anaweza kumsaidia, and that's when alipata nafasi ya kuigiza filamu yake ya kwanza ambayo ni Fair Decision, akiwa na mastaa wakubwa kwenye industry ya filamu, people like Ray, Irene Uwoya, JB, Johari na wengine wengi. Na baada ya hapo ndipo alipata umaarufu na kujulikana na watu mbalimbali, jambo ambalo lilimpa courage ya kuendelea mbele zaidi, huku akiigiza filamu zingine kama Don't Play, Talaka Yangu, Chungu ya Nafsi and many more. But akiwa bado anaigiza, Shilole alikuwa bado akiamini kwamba anaweza akafika mbali zaidi, na moja kati ya kipaji ambacho alikuwa anaamini kwamba anacho ni kipaji cha kuimba. And so hakusita, alijiamini na kuingia rasmi kwenye muziki wa Bongo Flava, akiachia ngoma kama Lawama, Dume Dada, Paka la Bar ambazo zilikuwa na muundo wa ngoma za miduara.
Tatizo sio kodi, tatizo maneno yamezidi ndani ya nyumba, mpangaji sina raha.
Yala. Anataka kitu huyo, anataka kitu huyo.
Mpangaji sina raha.
Ah, tatizo lako hunipi.
Nini?
Hiyo kodi.
But later on, mwaka 2014, Shilole aliamua kubadili aina ya muziki anaofanya na kuamua kufanya muziki wa Bongo Flava 100%, huku akiachia ngoma yake ya kwanza ambayo ni Nakomaa na Jiji, wimbo ambao ulimpatia umaarufu mkubwa kwenye game ya muziki Tanzania. Afterwards, the rest is history. Hadi leo Shilole ana hit songs kibao, ngoma kama Say My Name, Malele, Nyanga Nyanga, Hatutoi Kiki na zingine kibao, ambazo ni ngoma zinazompatia shows kibao za ndani na nje ya nchi, pamoja na collaboration nyingi na wasanii mbalimbali. Lakini jambo moja kuhusu Shilole, pengine Shilole ndo msanii pekee kutoka Tanzania ambaye haoni aibu no matter how much anachekwa na kutaniwa, lakini anaamini ipo siku moja atajua lugha hiyo na hata kufika mbali zaidi na kuamua kujoin shule ili kuweza kusoma na kuijua lugha ya Kiingereza. And on the other side, apart from singing na kuigiza, Shilole is a strong and determined woman ambaye hajawahi kukata tamaa, ni mpambanaji na mjasiriamali anayejishughulisha na biashara ndogo ndogo za mama ntilie kupitia mgahawa wake wa Trump Food, jambo ambalo ni gumu kwa mastaa wengine kufanya. In short, Maisha yake yanafurahisha, yanahamasisha na kutia moyo sana. Ni somo kwa vijana wengi ambao ni watafutaji kwamba however maisha yatakuwa magumu kiasi gani, hupaswi kukata tamaa, bali you need to work hard na kujiamini. Shilole is a true superwoman na mfano bora kwa wote. Ni mwanamke mpambanaji na mwenye kujiamini, na ndo sababu kubwa anazidi kufanikiwa. And as Wasafi TV tunatambua hilo pamoja na mchango wake mkubwa kwenye industry ya entertainment na jamii kwa ujumla, and for that we appreciate and of course tunatarajia zaidi kutoka kwa Shilole. And that's our Woman Crush Wednesday for the week. Thank you for your time and keep watching Wasafi TV.